On one side, there's a small fire.
Kwa upande mmoja ni moto ya kidogo,
It's mostly glowing coals, a little bit of a flicker.
lakini haiwaki sana.
If someone leans down, blows on it, and adds a couple of good pieces of wood,
Mtu akiinama chini akipepea na akiendelesha kuongeza vitu vya moto,
it could become a steady flame.
Hiyo moto inaweza kuendelea.
A few steps away, there's a second fire.
Lakini ukitembea kwengine pande utaona moto nyingine.
This one is loud, big, dramatic flames.
Yaani hii inakuwa ya mkubwa.
Good? Okay. Shooting up, sparks flying.
Yaani unaona moshi kabisa inatoka kwa hii moto nyingine.
Everyone's gathered around it, taking pictures and saying, "Wow, look at this."
Watu wote wako kwa upande wao na watu wote wanatazama kwa kushangaa.
But if you look closer, the big fire burning in it is burning in the wrong place.
Lakini ukiangalia hiyo moto nyingine inawaka lakini haiwaki kwa pande wa mzuri.
It's on a pile of dry leaves next to the forest.
Iko chini ya vitu ambavyo havitasaidia kuwaka zaidi.
It looks impressive, but it's dangerous.
Inaonekana hiyo moto inaonekana ni ya mzuri, lakini kuna shida inaweza kuletea.
And it's only one gust of wind away from disaster.
Na inasubiri tu mawimbi ya kidogo ili iweze kuangamiza watu.
Here is the question we're going to ask ourselves tonight as you sit there.
Sasa swala ambalo tunatamani ujiulize ukikaa hapo,
What fire are you fanning?
je, unaendesha moto gani?
The quiet, real fire God lit inside of you?
Unaendesha ile moto ya Mungu ndani yako
Or a big, fat, flashy fire that might burn your life down?
ama moto nyingine ambayo ina muonekano wa mzuri lakini ina nguvu za kukuangamiza?
Now, with that picture in mind, listen to this moment in Scripture.
Na ukiwa na hayo maono ndani yako, sikiliza neno la Mungu linasema nini.
You've got Paul, an old man now, sitting in prison.
Unakuwa na Paulo ni mzee na anakaa jelani.
He doesn't have long left. He's chained and he's waiting on trial.
Hana muda mrefu baadaye, lakini amefungwa na anasubiri kwenda mbele
Good.
na kuhukumiwa.
Most of us would be thinking of ourselves.
Wengi wetu tungejiwaza sisi peke yetu.
But Paul is thinking about a young man named Timothy.
Lakini Paulo ana mafikara kuhusu huyu kijana Timotheo.
Timothy is younger, a bit timid, facing pressure.
Timotheo ana mtu ambaye anaenda kudeal na pressure, na yeye ni mtu wa kijana.
He's dealing with people older than him, false teachers, and cultural pushbacks, and his own fear.
Anakuwa anajadili na watu ambao ni wakubwa wake, anajadili na watu ambao hawafundishi neno mzuri, pia anajadili tena na woga wake.
If you could see his heart, you might see a flickering fire, real but threatened.
Ungeona moyo wake, ungeona kama ana moto ndani yake, lakini bado anaoga.
So Paul writes like a spiritual father to his son.
Lakini Paulo anaandika kama baba wa kiroho kwa mtoto wake.
For this reason, I remind you to fan into flame the gift of God.
So, kwa hiyo mimi natamani kukukumbusha kuendelesha ile moto ya zawadi ya Mungu.
It's almost like he's saying, Timothy, I knew the fire was there. I saw God light it.
So, alikuwa anasema kwa Timotheo, mimi ninaona moto wa Bwana ndani yako. Niliona jinsi Mungu aliuanzisha.
Don't let it die down. Don't let fear smother what God started in you.
Usikubali ukufe, usikubali woga uzimishe yale ambao Mungu ameanza ndani yako.
And then he tells them what kind of fire it is.
Na pia tena akaendelea kumsimulia moto gani.
For God gave us a spirit not of fear, but of power, love, and self-control.
Kwa sababu Mungu alitupatia roho ya nguvu, sio roho ya woga wala roho ya kiasi.
Paul isn't talking about height or personality.
Paulo haongei kuhusu yale ambayo tunayoona wala jinsi tumeumbwa.
He's talking about the Holy Spirit, the life of God in Timothy, rooted in what Jesus did on the cross.
Anaongea kuhusu roho wa Bwana na ile kazi Yesu alifanya msalabani.
So let's rewind the story of God's people even further back.
Na tukirudia nyuma hata zaidi,
In the Old Testament, there was a day when Israel gathered around the altar. They built the tabernacle just like God said.
Kulikuwa wakati wana wa Israeli walikaribia mahali Mungu aliwaambia wakaribie, na wakajenga hekalu la Mungu.
The priest prepared the sacrifice. Everything was ready.
Na makuhani wakaandaa
And then something dramatic happened.
dhabihu. Na kitu cha kushangaza kikafanyika.
Leviticus 9:24 says, "And fire came out from before the Lord and consumed the burnt offering on the altar."
Na Walawi inatuambia kwamba
God himself sent fire from heaven. From that moment on, God gave a command.
Mungu alitoa moto kutoka mbinguni na akatoa agizo.
"Fire shall be kept burning on the altar continually, and it shall not go out." Leviticus 6:13.
Na katika Walawi sura ya 6 mstari wa 9 panatuambia vile vitu jinsi vilivyopitikana.
So you can imagine the priest, maybe late at night, one priest getting up and it was cold and dark, putting on his robe,
Na ufikiri kwanza mkuhani kutoka anaamka na anavaa zile nguo zake za kikuhani.
adding wood to the fire, another bending down, stirring the coals, making sure the flame didn't die.
Anaongeza miti katika hiyo moto ili isizimishwe.
God started.